Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media, tukiendelea kujuzana yale yanayopaswa kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Nikukaribishe katika kolamu ya Kaka Kuona. Mpashanaji wako wa U Media ama Upashanaji Media ameamua kuchukua muda kufanya uangalizi kwa muda kidogo kutoka kivuko kimoja kwenda kivuko kingine, kama ambavyo unaona.
Hiki ni kivuko cha stendi ya daladala Kabwe jijini Mbeya. Mpashanaji wako nikahamia kivuko cha Sido Kabwe. Hebu angalia fujo ama pilikapilika za magari. Ndugu zetu wa kutoka maeneo ambako unaona gari moja kwa wiki ama gari mbili ama usione kabisa au hata mwezi, akifika hapa ataweza kweli kuvuka kwenda upande wa pili? Kwa ajili ya usalama wa taifa la Mungu, nikaona nijisogeze tena na tena katika eneo muhimu ambalo halina kivuko la Mwanjelwa. Kama unavyoona kuwa wanambeya wakia kutafuta namna ya kuvuka kufuata daladala upande wa pili. Kama hiyo haitoshi, nikapanda juu ya ghorofa ya soko la kimataifa la Mwanjelwa ili nikuoneshe mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, ili uweze kudondosha komenti zako, kushare, kulike na kuwashirikisha wengine ambao bado kusubscribe waweze kufanya hivyo. Kaka Kuona ameendelea kufuatilia na anasema hiyo ni asubuhi, mchana na jioni. Nikaona kama hiyo haitoshi, nikatembelea eneo moja la njia nne la Crossway Kabwe hapa hapa jijini Mbeya, na ewe niwaoneshe hali ilivyokuwa, watembea kwa miguu wanavyopata mateso ya kuvuka kwenda upande wa pili wa barabara. Kaka Kuona nimeonyesha na sina la ziada, nimeonyesha kwa lengo jema kabisa, ili wahusika waweze kuona hali hii. Haya ni mateso kwa watembea kwa miguu na ni hatari kwa watembea kwa miguu. Kaka Kuona anarejea tena mafichoni kwake kupumzika baada ya pilikapilika za mchana kutwa na usiku pia, na amechelewa kulala. Huyo Kaka Kuona pole pole anajikongoja.
Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media ambayo ni chaneli yetu pendwa, na kushukuru kwa kuambatana nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Ninaendelea kukushukuru sana na sana na sana kwa kusubscribe, lakini pia ukipita kwa kulike itakuwa ni vema. Vile vile tusiwe wachoyo wa kushare katika mitandao mingine ya kijamii ama kwa mtu mwingine, ili naye aweze kuipata habari hii njema. Kuacha komenti zako kufuatia hiki ambacho umekiona Kaka Kuona amekuonesha, basi tutakushukuru pia. Asante na kwaheri.